Naongea na wewe roho mchafu uliojibadilisha kuwa mwanamke, maumbile yako naonekana ni mwanamke, lakini wewe ni jini mahaba uliotumwa kuzimu kwa ajili ya kueneza picha za uchi, kwa ajili ya kusambaza picha za uchi. Wakati mwingine umeingia kwenye magrupu ya dini kwa ajili ya kusambaza zinaa, kwa ajili ya kuleta matusi yasiyoeleweka. Wewe roho mchafu, wewe roho mchafu, naongea na wewe unanitazama, wewe sio binadamu wa kawaida, wewe sio binadamu wa kawaida. Wewe binadamu, mwanadamu aliye kawaida ni mwenye akili, mwenye utashi, lakini wewe roho mchafu, wewe unaleta zinaa, unayesambaza uchafu kwenye magrupu ya dini, unayesambaza ushoga kwenye magrupu ya dini, unayesambaza usagaji kwenye magrupu ya dini, naachilia moto juu yako wewe roho mchafu unayevamia watumishi wa Mungu, unayeachilia ushawishi wa tamaa, unayeachilia dhambi kwa vijana ili watende dhambi ya masturbation, ili wafanye dhambi ya punyeto. Wewe roho mchafu, naongea na wewe, teketea, haribika kwa damu ya Yesu, waka moto, vunja misingi yako, na vunja misingi yako, na vunja misingi yako kwa mamlaka ya jina la Yesu, waka moto. Wewe pepo zinaa, ewe pepo unahamasisha zinaa, unahamasisha wanawake kutembea uchi, unahamasisha wanawake kuvaa nguo za kubana, kuonyesha maumbile yao hadharani. Wewe pepo mchafu, wewe pepo zinaa, unaachilia mitindo mbalimbali. Pepo zinaa tokae kuzimu, mwenye kuachilia mitindo mbalimbali, wanadamu wasiokuwa na ufahamu wanaiga kwako. Wewe roho mchafu, waka moto, teketea kwa damu ya Yesu, pigwa mawe, piga moto, pigwa moto, waka moto, kwa neno la Mungu ni moto, waka moto. Ewe pepo la zinaa, ewe pepo la zinaa, unayevamia makanisani, unaachia, unazuia makanisani, unaachia maziwa wazi. Ewe pepo zinaa wa sherati, ewe roho uzinzi, unaachilia maziwa wazi makanisani kwa ajili ya kuhamasisha zinaa. Ewe pepo la zinaa, unaachilia nguo transparent, nguo zinaonekana za ndani. Ewe pepo la zinaa, unahamasisha uovu, toweka kwa vijana, toweka kwa vijana, toweka kwa mama. Ewe pepo mchafu, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, ungua, teketea, achilia huyo binti, mwachilie huyo binti, mwachilie huyo mama, mwachilie huyo binti, mwachilie mama. Mara ya kwanza akaja anazaliwa, alikuwa ni mama mzuri, alikuwa ni binti mzuri, lakini wewe roho chafu ya uzinzi, wewe roho chafu ya zinaa, toka kaburini, roho chafu ya uzinzi toka baharini. Umembadilisha huyo binti, amekuwa ni binti msagaji, amekuwa ni binti msagaji. Umembadilisha na huyo kijana, amekuwa ni mfilaji. Umembadilisha huyo kijana, amekuwa ni shoga. Na washa moto, na washa moto kwa damu ya Yesu, na washa moto, na washa moto, teketea ewe pepo zinaa, unayehamasisha kutembea uchi mitaani, unahamasisha kufanya ushoga kwenye madangulo mbalimbali, unahamasisha biashara ya ngono. Ewe pepo mchafu, waka moto. Unahamasisha masuala ya kusambaza picha za uchi kwenye mitandao, waka moto kwa damu ya Yesu Kristo, waka moto, moto, waka moto.